Sema moment of truth, anasema kilele cha tatizo au majaribu. Ufunuo.
Unatosha. Kilele cha tatizo au majaribu. Hapa ndipo ninapotaka kupazungumza. Ukweli huu, changamoto ambayo ukweli unapitia katika maisha unayoishi, kuna ukweli, lakini ukweli huu iko changamoto ambayo ukweli huu inapitia. Changamoto gani? Najua hata saa hii hapa tulipokaa tuko wengi sana. Kuwa kundi katika matangazo yake ametangaza jioni kuna masomo ambayo mtumishi wa Mungu karani wa kanisa atakuwa akiyatoa, sio mara ya kwanza. Lakini pia mahamasisho mengi katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, ikiwepo kundi la Amani, mida kama hii wahubiri wengi wamesimama wakisisitiza ya kwamba jioni turudi, kuna vipindi vinavyoendelea. Matokeo yake wingi huu haufiki kwa muda wa jioni. Unajua ni kwa nini? Ni changamoto ambayo ukweli unapitia. Unaweza usielewe. Ndoa nyingi sasa hivi wakina mama wanasema mwanaume usipomdanganya kidogo hawezi kukuelewa. Ni kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli unapitia. Hata vijana pia wanapotafuta wachumba wanasema binti usipomdanganya kidogo hawezi kukukubali. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna changamoto pembeni ambayo ukweli unapitia. Kuna wakati ambao tunakuwa tunafanya ibada hapa. Leo tu Mungu ametubariki. Mtumishi wa Mungu amesema hivi vyombo vimeweka kituo hapa, vinapita hapa, vinapumzika. Huenda hata jioni visiwepo, labda hata sabato ijayo visiwepo, mimi sijui. Lakini nizungumze tu ule uhalisia tunaokuwa nao tukiwa tuko bila hivi vyombo. Kuna nyakati hata mtu anapotoa ombi hapa halisikiki, huko nje inasikika miziki na inafanya mazingira haya kusiwe na usikilizano. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli unapitia. Unajua, mara nyingi unapoishi katika maisha yako huko nyumbani kwako, kuna watu ambao unawaona wapo katika mionekano ya aina tofauti. Unajiuliza kwa nini wanaonekana hivi. Siku moja nikupe kisa kifupi. Siku moja tukiwa pale nyumbani, mimi na mzee Mwasalianda tulishuhudia tukio moja la ajabu. Walikuja mabinti kadhaa kama watatu wanne, walikuwa wakigombana kuhusu mwanaume. Mmoja alisema, tumetoka Morogoro kuja hapa Makongolosi kutafuta pesa. Lakini unajua ni nini walichokuwa wanagombania? Walikuwa wanagombania mwanaume. Kwa nini huyu amechukua mwanaume wangu? Mmoja akasema, haujaja huku kupenda, umekuja huku kutafuta pesa. Haijalishi pesa utaipata kwa mume wa mtu, utaipata pesa kwa mpenzi wa rafiki yako, utaipata pesa kwa mtu wa karibu yako au kwa baba mwenye nyumba wako, lakini umekuja hapa kutafuta pesa. Unajua ni kwa nini tuliyashuhudia yale yote? Ni kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli unapitia. Katika maombi siku ya Jumatano, mara nyingi tumekuwa tukiambiwa Jumatano kuna ibada ya maombi, tunafika watu wasiozidi 15, tunafika watu 12, 10 mpaka 9. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli unapitia. Katika ibada ya jana ya kufungua Sabato, wingi huu haukuwepo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli unapitia. Nataka nikwambie Sabato ya leo, mchana wa leo, baada ya ibada hii, tutakaporudi nyumbani, tutakaporudi hapa jioni, wingi huu hautakuwepo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli unapitia. Wangapi wanasema sitakuwepo? Hawajanyosha mikono. Unajua kwa nini hawajanyosha mikono? Ni kwa sababu kuna changamoto ambayo ukweli sasa hivi upo kupitia.
Hawajanyosha mikono kwa sababu wanajua jioni hawatafika. Na kwa kuwa mmenyamaza kimya, basi jioni muwepo wote. Ukitaka kuamini kuna changamoto ambayo ukweli unapitia, wengi hawatakuwepo.